Sisi tunafanya mambo ambayo tunayajua na tunajaribu kuangalia washabiki wetu wanapenda kuona nini, nini ambacho wanahitaji, na kile ambacho wao wanakihitaji ndicho ambacho sisi tunakuja kudeliver. Wale ambao wanataka kushindana kwamba kwa nini wale wamefanya ili sisi tufanye vizuri zaidi, hayo yatakuwa ni ya kwao wao. Sisi tunafanya kitu ambacho kiko katika mahitaji yetu na kiko katika wakati husika, na ndio maana kila mwaka kunakuwa na vitu vingi tofauti kinyume na kile ambacho wao wamekuwa wakifanya.
Mwenyekiti, imekwenda kufungua msimu na moja kati ya michezo migumu dhidi ya Young Africans. Maandalizi yakoje na pengine mchezo tarajia kuwa na uzito gani kwenu kwenye ngao ya jamii?
Tunaenda kucheza mechi kama zilivyo kawaida na tutafanya maandalizi kukabiliana nao. Simba haiwezi kuhofia kucheza na timu yoyote. Sisi tunacheza na timu zozote. Tutajipanga kuhakikisha tunapata matokeo mazuri.
Tendency ya matokeo kwenu sio nzuri, mna kitu chochote mnabadilisha?
Wewe labda hujui tu historia ya mpira. Kama unazungumzia mambo ya tendency, sisi tushawafunga mara nyingi tu. Tushawafunga mara 8, 9, 10 mfululizo. Hiyo ni sasa hivi imetokea bahati mbaya na mara nyingine kwa sababu tu kwa kuwa miaka hii mechi za Simba na Yanga zinakuwa nyingi katika msimu mmoja.